Viongozi wa One Kenya Alliance wakiwemo Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetang'ula wamefanya kampeni katika eneo la Ukambani. Viongozi hao wamepigia debe muungano wa OKA wakisema ndio wenye nafasi ya kutimiza ahadi za maendeleo pamoja na kuboresha utangamano miongoni mwa wananchi. Elphas Lagat anaarifu.
Nyimbo, densi, taswira iliyowalaki viongozi wa One Kenya Alliance katika eneo la Ukambani. Msafara ukiongozwa na waendeshaji bodaboda, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwasili na wenzake Musalia Mudavadi, Moses Wetang'ula na wabunge kadhaa, dhamira ikiwa kutafuta uungwaji mkono miongoni mwa wapiga kura katika eneo hili.
OKA ikichukua mamlaka, kwanza tunamaliza na kukomesha ufisadi mara moja.
Kalonzo kwa mara nyingine tena akishutumu uongozi wa Jubilee haswa kuhusu sera zao katika kipindi cha kwanza cha uongozi wa chama hicho.
Hatujaona hali ya ufisadi kama ambayo limeshuhudiwa between 2013 and 2017. Watu hata wanaharibu maparastato na kila mtu alikuwa analetewa mapesa mamilioni na wale ambao wamegawa serikali 50-50.
Kalonzo na Mudavadi wakiwaahidi wakazi wa Makueni kuwa OKA itatoa mwelekeo hivi karibuni kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera kwa niaba ya viongozi hao wengine.
Hata kama mnapenda Kalonzo namna gani, kama huna kadi ya kura, wewe huna maana kwa Kalonzo.
Sisi tunataka uongozi ambao unaweza kufanya nini? Kuaminika, sivyo?
Sisi hapa tuko imara na OKA na tunasema sisi tutakuhakikishia ya kwamba hiyo safari ya State House, Your Excellency Kalonzo Musyoka, tunakuhakikishia tuko na wewe.
Aidha, walizungumzia kesi ya mipaka inayohusu Kenya na Somalia. Viongozi hao walishinikiza kuwa taifa linafaa kusimama imara na kulinda mipaka yake, kesi hiyo ikitarajiwa kuamuliwa katika mahakama ya kitaifa hapo kesho. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.